Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija Zanzibar, ukija Geita, robo tatu ya wachimbaji madini ni Wazanzibari. Niwaombe wabunge wenzetu wa Zanzibar wajadili mambo ya Tanzania, kuanza kutugawa, kuzungumza kauli zisizokuwa na sababu, mara Sangala, mara Sato, mara Kambale, anayezungumza ni waziri. Niwaombe sana, sisi hatujui Mzanzibari, tunajua ndugu yetu Mtanzania tu. Ndio hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija Zanzibar, ukija Geita, robo tatu ya wachimbaji madini ni Wazanzibari.
Mbunge Msukuma ameamua na yeye kuibuka na ule ukweli ambao tulikuwa tunaogopa kusema, ukweli kuhusu ubaguzi unaoendelea huko Zanzibar. So huyu ni mbunge wa Geita Vijijini, Mheshimiwa Joseph Kasheku almaarufu kama Msukuma, amesema kauli zilizotolewa na mawaziri wa Zanzibar hazina afya katika muungano. Kauli za mawaziri wale bwana zilionyesha direct kwamba kuna ubaguzi mkubwa unaoendelea kati ya Watanganyika na Wazanzibari, lakini baadhi ya watu wameshindwa kuusema huo ukweli. Lakini Msukuma yeye akasema kabisa ukienda kwao huko asilimia kubwa, yani robo tatu ya waliokopo huko Geita ni wachimba madini ambao ni kutoka Zanzibari. Sasa Msukuma bwana anasema sisi tumesoma shuleni mambo ya muungano kwamba tulichanganya udongo wa Zanzibari, lakini sasa hivi tunachanganya hadi damu, tumezaa nao. Sasa hizo kauli za kutoka kutugawa na wanaozungumza ni mawaziri bungeni waziache, mara hawataki Sangala wala Sato mara Kambale. Leo hii ukija Geita robo tatu ya wachimba madini ni Wazanzibari. Tuna wajibu tunawatibu, tunawalisha Sangala na wanakula Sato kama wao wanaleta mbegu zao za samaki aina ya polepole kole, polepole sisi tunapokea. Lakini hizo kauli zao za kibaguzi naomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar achukue hatua kabla hatujagawana. So maneno aliyozungumza ni mengi, na labda nikwambie kwamba wale mawaziri walizungumza kauli mbovu na mbaya ambazo hazifai kabisa katika jamii. Ni kauli ambazo ziliashiria kabisa kwamba huenda wametumwa au huenda wana dhamira yao katika kuzungumza. Tukianza na yule waziri ambaye yeye alisema kabisa kwamba kama wewe si Mzanzibari na mwenye kitambulisho ambacho sio cha Mzanzibari. By the way, tuelewe kitu kimoja. Kile kitambulisho unachokipata wewe cha Mtanzania huko, kile kitambulisho cha taifa hakikusaidii kitu pindipo utakapoenda Zanzibar. Watakuomba kitambulisho cha mkazi wa Zanzibar, yani kitambulisho chao wao wa Zanzibari. Kwa hiyo kama huna wewe upati matibabu huko Zanzibar. Lakini kuna yule mheshimiwa naye akaja akasema alitembelea hotelini na akakuta zaidi ya vijana 120 na hivi ni wafanyakazi hotelini, lakini ni watu wa bara, yani wageni. Kwa hiyo akasema kwamba atahakikisha anawafukuza hao watu na idadi kubwa ya watakaoajiliwa wawe ni Wazanzibari.
Moja, mimi ni mjumbe wa NEC, nachaguliwa Zanzibar. Naomba nimalizie tu mheshimiwa, nachaguliwa Zanzibar na Tanzania bara. Sisi tumekuta maneno haya shuleni, muungano, muungano. Rais wa Tanganyika na wa Zanzibar walichanganya udongo. Sasa hivi sisi tumechanganya mpaka damu, tumeenda mbele ya wale. Niwaombe wabunge wenzetu wa Zanzibar wajadili mambo ya Tanzania, kuanza kutugawa, kuzungumza kauli zisizokuwa na sababu, mara Sangala, mara Sato, mara Kambale, anayezungumza ni waziri. Niwaombe sana, sisi hatujui Mzanzibari, tunajua ndugu yetu Mtanzania tu. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija Zanzibar, ukija Geita, robo tatu ya wachimbaji madini ni Wazanzibari. Tunawatibu, tunawalisha Sangala na wanakula Sato. Sisi tunatamani na wao kama tumepeleka Sato zikaboreshwe kule, na wao watuletee korekore tutengeneze huko kwetu tuwafuge. Lakini kauli za ubaguzi zinazoongozwa na mawaziri, ninamuomba sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, chukua hatua.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma.
Sisi tunadhani ni kauli ya serikali. Ukiwa waziri wewe ni serikali, ni vizuri mawaziri mchunge kauli zenu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tamtaja Mheshimiwa Isaya Mngulume Moses.